Kesi ya 11 ya Diddy yawasilishwa akiwa bado yupo gerezani. Mwanamuziki wa hip hop Sean Diddy Combs kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa serikali akisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai na utumwa wa ngono. Kukamatwa kwake wiki iliyopita mjini New York kulitokea huku kukiwa na msururu wa mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kimwili dhidi yake na mengine yakianzia miaka 1990. Mlalamishi wa 11 wa hivi punde kwa kujitokeza ni Tyler Graves. Anadai Combs na mlinzi wake walimpa dawa za kulevya, kumfunga na kumbaka mnamo mwaka 2001 na kurekodi tukio hilo. Rapa huyo mzaliwa wa Harlem amekana makosa hayo ya jinai, lakini huyu Combs alikamatwa Jumatatu Septemba 16 mwaka huu katika hoteli ya New York kwa tuhuma za kula njama, kuendesha biashara ya utumwa wa ngono na uhalifu mwingine. Lakini pia waendesha mashtaka wa serikali kuu wamemshutumu kwa kuunda biashara ya uhalifu ambapo aliwanyanyasa, kutishia na kulazimisha wanawake na wengine walio karibu naye kutimiza tamaa zake za kingono, kulinda sifa yake na kuficha tabia zake. Walisema Combs ametumia dawa za kulevya, vurugu na nguvu ya hadhi yake kuwavutia waathiriwa wa kike katika vitendo vya ngono katika karamu zake ambazo huwa zinaitwa freak offs. Lakini pia walifichua walikuwa wamepata bunduki, risasi na chupa zaidi ya 1000 za mafuta wakati wa uvamizi katika nyumba za Combs huko Miami na Los Angeles mnamo mwezi Machi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.